Bi Amina huko alipo sijui ana hali gani, namzungumzia mke wa Alikiba kwa sababu hivi ninavyokuambia mambo yanazidi kuwa mambo, yani kama ni penzi basi linazidi kunoga kati ya Alikiba pamoja na huyu ambaye inasadikika kwamba yupo kwenye mahusiano naye kwa sasa, anaenda kwa jina la Niffer. Of course nilikusogezea hiyo habari hapa nikakwambia namna ambavyo kulivyowaka moto huko mtandaoni mara baada ya Alikiba kuposti picha akiwa na huyo bibie pamoja na vikripo ambavyo vimekuwa vikisambaa sambaa huko mtandaoni vikionyesha watu hawa hata kama ni kazi lakini mbona kama imepitiliza. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukaviangalia hivi ukaelewa kwamba hapa ni kazi, lakini kuna vitu vingine ukivitazama hivi unaona kabisa hapa kuna namna, ni sawa kazi lakini kama tayari hivi kuna vitu ambavyo vinafanyika hapo. Sasa tunayemfahamu mke wa Alikiba ni yule Amina, hata kama ndo hivyo wamekorofishana, mbona imekuwa ghafla sana jamani, Alikiba kuwa na huyu Niffer, kwa maswali yakazidi kuwa mengi kweli kweli. Nikusogezea hiyo story nikakwambia namna ambavyo Alikiba alivyojimaliza kwa huyu mwanamke kwa kumuita kipenzi changu. Sasa hivi mwanamke huyu anazidi kufa kuoza kwa Alikiba, yaani kila kukicha na ujumbe mwanana kabisa wa kimahaba kama yote kwenda kwa Alikiba, jambo ambalo watu wanamwambia Alikiba basi punguzeni speed, yule kule atakufa kwa pressure. Kumbuka kwamba bado ana watoto wako, anakulelea watoto wako. Sasa hivi vitu unavyovifanya hivi, ama huyo mwanamke uliokuwa naye sasa hivi inabidi atambue kabisa kwamba kule Amina bana anaumia, kwa watu wengine tayari wameshaenda hadi kwenye peji ya Bi Amina kule na kuanza kumwambia bana na kumtagi Niffer na kadhalika. Sasa unajua wabongo hawanaga dogo, yani ukishaona tu hivi lazima waende kule wakaripoti. Sasa kuna kitu ambacho amekifanya Niffer kupitia kwenye Instagram page yake, anazidi kumrembaremba dubwana ama anazidi kumpamba pamba na maneno ya kimahaba kama yote. Baada ya kuitwa kipenzi changu, Niffer akaja na ujumbe huu hapa, akaandika my drug, yani vile ambavyo Mario na Paula wanavyoitana my drug, unajua ndo huku amekuja sasa Niffer kumuita Alikiba my drug. Unapomuita mtu my drug, yani ni kama dawa zangu, tena sio dawa tu basi za kulevya. Yani kwamba ninavyokuona wewe ni kama unanilevya levya hivi sometimes, yani akili yangu imepombazika, unaonekana kama ni mlevi fulani hivi juu ya penzi lako na kadhalika. Kwa hiyo akamuita pale my drug, afu akaweka emoji ya kopa pamoja na emoji fulani hivi ya kofia ya kifalme ile Crown King. Then akaandika imagine wewe na baby wako bana mmevaa hivyo kuelekea tarehe 21 na kadhalika. Watu wakasema la jamani, Niffer ameshaanza kumuita my drug huku kaka yetu. Haya mambo yanakuwaje jamani? Sasa hatujakaa sawa, Niffer amekuja kushusha ujumbe tena mwingine kwenda kwa Alikiba. Ndipo hapa sasa watu wakasema this is too much. Za taratibu taratibu, asije kaka yetu akawasahau hadi watoto kule, maana anaanza kumsahau mwanamke afu baadaye hadi watoto, matunzo watoi, mambo yanazidi kuwa mengi. Kuna hii posti ambayo Amina kumradhi, Niffer ameweza kuishare nyingine hii sasa. Ujumbe ni mwingine, ukijaribu kuangalia picha na kadhalika zinafanana fanana, jaribu kutuonyesha namna ambavyo mambo ni moto moto kweli kweli. Akaja hapa akaandika Niffer, the real power of a man is in the size of smile of the woman sitting next to him. Sijui umemuelewa Niffer anakuambia nguvu halisi ya mwanaume ni size ya tabasamu ya mwanamke aliyeketi karibu naye. Kwa hiyo ni kama anatuambia kwamba yani tabasamu la Kiba linazidi kuimarika, ni kwamba kama Kiba hivi hakuwa ana raha, yes, hakuwa na raha kipindi cha nyuma hapo, ila sasa hivi tabasamu lake linazidi kuimarika kwa sababu ya nguvu ya mwanamke, ama kwa sababu ya mwanamke aliyekuwa naye pembeni yake. Mwanamke aliyekuwa pembeni yake ni nani? Yeye. Kwa hiyo ni kama anajimwamba 5 kwamba kwa Amina kule wala hakuwa akipewa tabasamu nono na kadhalika. Kwa hiyo anakuambia nguvu halisi ya mwanaume yani ni size ya tabasamu. Kwa sasa hivi anatabasamu kweli kweli, yani usoni mwake Alikiba yani una ile hali ya tabasamu na hiyo yote bana ya mwanamke aliyeketi karibu naye, unaelewa yani ni saizi ya tabasamu ya mwanamke aliyeketi karibu naye, kwamba yani huku yani hivyo unajua mambo fulani hivi mazuri mazuri kwamba huko mwanamke anatabasamu ndo hivyo, yani inamfurahisha zaidi mwanaume, lakini vile vile tunategemeana, unaelewa. Kwa akitabasamu mwanaume basi hata wewe pia unapata nguvu, akitabasamu mwanamke basi hata wewe pia unapata nguvu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho amekiandika hivyo kwamba nguvu halisi ya mwanaume ni saizi ya tabasamu ya mwanamke aliyeketi karibu naye. Sasa kama mtu ni mshikaji tu wa kawaida ama mnafanya kazi tu za kawaida, inakuwaje bana uje kuandika ujumbe wa kimahaba kiasi hiki? Ndo watu wameanza Kuhoji. Watu wakasema Niffer taratibu wewe, taratibu taratibu. Imagine wewe Niffer, yani tuseme wewe una bahati gani? Kwa sababu wenzio wanamtamani huyo Kiba karibia miaka nenda rudi. Kama huyu hapa alicomment akasema hizi bahati nyingine kuna wenzio wanatamani, wamemtext Kiba 2008 hadi leo hajajibu, alafu wewe unaposti hizi video. Fanya sana maombi dadangu Niffer, maana na kukubali sana. Namwambia kwamba yani unaweza wewe watu wakakupigia matunguli kwa sababu Kiba si mtu ambaye unaweza ukampata hivi hivi tu yani. Unajua kuna watu ambao wapo wamelia kweli kweli kwamba wanahitaji kumpata Kiba, alafu wewe leo hii yani from nowhere tu yani hivyo yani umeangukia kwenye mikono ya Alikiba. Lakini mwingine akasema bana, fanyeni kitu turidhike, kwanza Kiba ni mgane, yani kwamba hebu fanyeni basi mambo yawe kweli, kama ni kweli basi iwe kweli, so mnakuja kutuzugisha zugisha kwa sababu yani Alikiba ni mgane, yani mgane kwamba ana mke. Jamani, mbona ana mke yule Amina bana. Lakini mwingine alicomment hapa akasema kwamba Kiba akuoe Niffer bana, mnachelewesha watoto shule. Yani kwamba yani muoane. Kwa watu tayari wameshaanza kumwambia Alikiba aweze kumuoa huyo mwanamke, kwa sababu kuna wengine hata kipindi kilichopita walikuwa wanasema kwamba wamependezana, wengine wanasema huyu mwanamke anafanana na mke wa Alikiba ambaye ni Amina. Yani unaona kama kuna vitu ambavyo vinafanana fanana. Lakini mwingine aka comment hapa akasema yani sasa nimeanza hadi kuwapenda, kila nikijaribu kuchukia ukaribu wao siwezi, naona kabisa wanapendezana, ngoja niache chuki za kijinga kabisa. Mwingine anasema Niffer una mahaba sana, King anafaidi. Lakini mwingine akamwambia venye unamwangaliaga sasa, yani lazima mbona yani una vimacho fulani hivi vya kuzidi kumvutia mtu. Kwa hiyo ndo hivyo jamani. Hayo ndo mambo ambayo yametokea huko. Kwa wengine wanasema kwamba wape wanapendezana basi kama wafanye kweli na mambo mengine kama hayo, huku Niffer akizidi kuonyesha mahaba zaidi kwa huyu Alikiba wetu. Hapa anamwambia jamani, yani nguvu halisi ya mwanaume ni saizi ya tabasamu ya mwanamke aliyeketi karibu naye. Kwa mwanaume anakuwa anapata nguvu akitazama huku pembeni, akikutana na tabasamu la mwanamke ambaye yupo karibu naye. Kwa ni kama watu ambao wanapeana furaha zaidi kwa sasa. Yes, kwa hiyo hata mwanamke pia anatabasamu ama ana furaha kwa sababu ya Alikiba na mambo mengine kama hayo. Alimuita madragi, lakini huku Kiba akamuita kipenzi changu. Leo hii makopa kama yote yanazidi kumiminika kutoka kwa huyu mwanamke kwenda kwa Alikiba. Je, ni nini ambacho kitatokea? Je, ni kazi tu ama ni kweli hata wewe pia unamruhusu Alikiba aweze kutulia na huyu mwanamke wa sasa? Pengine unaona kabisa kwamba Amina anazingua. Sababu kuna wengine walikuwa wanasema Amina, wewe haya mambo mengine unajitakia wewe mwenyewe, kwa sababu siku zote mwanaume hata kama yuko mbali, hata kama ndo umeajiriwa huko unafanya kazi, wenzako anatenga kila weekend. Si una hela, si unakwea tu pipa Ijumaa, unakwea pipa unakuja zako. Unaspendi na mume wako Jumatatu unageuka zako, ama Jumapili night, kwani kuna shida gani? Lakini wewe kweli kabisa, yani hata kuonekana tu daa kipengele, unategemea mwanamume aishije? Kwa kuna wengine wanampa go ahead Alikiba kwamba afanye hayo ambayo anaendelea kuyafanya, ama endelee tu kuwa na mahusiano mengine, kwa sababu inaonekana kwamba yule mwanamke hamjali na kadhalika. Ndio maana wamekuwa wanapishana pishana sana, wanagombana gombana sana na mambo mengine kama hayo. Je, na wewe ni mmoja wa wale ambao wanasema Alikiba endelea tu na huyo mwanamke, ama unatamani Alikiba tu arudi kule kwa mke wake na watunze familia yao? Hebu achilie comment yako hapa, lakini kwa habari nyingine zaidi basi usiache kutufuatilia kwa ukaribu zaidi kwa kusubscribe na kubofya hiyo alama.